محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء.
Anas bin Benedict.
Naam.
Nyinyi kuna mafundisho yote maybe mmefundishwa mkila mnasemaje, mkimaliza mnasemaje, mkilala, ama una swali gani? Wacha nikusitie katika mrengo wa Kiislamu. Swali gani unaelewa?
Nilikuwa nataka nijibu kwanza. Sisi tulianza kujua Yesu kama atakuwa Masia hata wakati alikuwa bado hajaonekana hapa duniani, kwa sababu Musa mwenyewe katika kitabu cha Taurati pale 18:15, Musa yeye mwenyewe ni yeye alianza kushuhudiwa kama Masia atakuja kuzaliwa katika Nazareti. Pia na Isaya akashuhudiwa hayo, pia na Mika akashuhudiwa hayo. Yaani yaliyokuja kufika ni ushuhuda wa mbele. Kilichoonekanisha ya kwamba yaliyokuwa ameshuhudiwa ni ya ukweli ni vile Yesu sasa alikuja akaonekana duniani, watu wakamuona, watu wakatembea nao, wanafunzi wake wakamuona. Pia na sisi kwa maandiko tukamwamini. Sisi hatujamuona kwa macho, lakini kwa maandiko tunakubali kwamba amepitia katika ulimwengu huu.
Sasa wajua hiyo ni maneno tu unaongea, lakini una dalili. Hebu isikize Qur'ani 3:40 Isaya.
Hiyo kama imemchanganya Taurati, asome Yesaya 9 kuanzia 6-7.
Sisi hiyo Isaya bado haisemi.
Asome tu tujue.
Haya, mpe asome. Mimi siwezi kukukatalia.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ndio hiyo. Tumepewa mtoto mwanaume.
Jamani, Waislamu mnasikia swali langu ni nyepesi tu. Mnasema hivi, Qur'ani ndio kitabu peke yake kinachosema Yesu ni Masihi, Yesu ni Mesaya, mpakwa mafuta, tena kwa jina lake anaitwa Masihi mpakwa mafuta, Masihi Yesu mwana wa Mariamu, kwa lugha ambayo ni nyepesi. Ismuhu Masihi Isa ibn Maryam. Ismuhu anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu. Yaani sio kitu natafuta kuwekaweka viraka, a. Kini wenzetu jamani, mtihani mkubwa. La ilaha
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
illa.
Tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongezo yake.
Mpe mic hiyo. Hiyo ndio inasema Yesu ni Masihi.
Yaani hapa nimewaambia muda mara mingi sana, lakini kuelewa nikaona imekuwa ngumu sana. Sisi tunavyosoma hii kitabu Biblia, hii kitabu sio kwenda shuleni ujue kusoma, uende university tofauti tofauti. Hii kitabu unapaswa kwanza kuwa na yule roho ambayo atakusafiria ni nini, atakutafsiria ni nini imeandikwa. Hata Yesu kumsema Yesu Masihi, hiyo haitoshi. Pia na shetani anajua kusema hivyo. Maana yake ukisema Yesu Masihi haimaanishi kwamba we ni mtu wa kumjua Yesu, kwa sababu na shetani anaweza jibadilisha hata akachukua na sura ya malaika.
Angalia Anas, umeshawahi kusikia kuna vyuo vinaitwa vyuo vya teolojia au Bible colleges?
Ehe.
Umeshazisikia?
Hata sio kusema nimeisikia hiyo, ndio nimesomea.
Oh, umesomea. Kwa hivyo sio Roho Mtakatifu, unaenda kusomea Biblia.
Inisaidie wanisaidie tu kusoma, kwa sababu hata ukiwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia kusoma mpaka uende Bible college.
Kwa nini Yesu akawafunza akawa na wanafunzi wake?
Alikuwa na wanafunzi wake kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwalimu wao.
Ehe.
Anasema mwaniita mwalimu na Bwana.
Ehe.
Naam, ndivyo nilivyo. Kwa sababu Yesu alikuwa akifanyaje?
Ehe.
Alikuwa akifanyaje?
Akiwafundisha
Ili ujue neno la Mungu lazima ukasome ndio ujue nani?
ujue Mungu.
Very good. Kwa hivyo Roho Mtakatifu aingie hapo. Na kuuliza swali, ngoja kidogo.
Lakini ukijua kusoma bila Roho Mtakatifu haiwezi kukusaidia.
Ngoja. Hakuna bwana. Kwani Roho Mtakatifu anakujanga tu kwako wewe?
Mimi ni yeye ananitafsiria
Nakuuliza, sijakuuliza.
maandiko
Kwani Roho Mtakatifu anakujanga tu kwako wewe?
kwa kila mtu atakayempokea atakuja.
Very good, very good. Kati ya wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia.
Inasema tumia akili.
Sawa sawa.
Very good. Unayo andiko kwa Biblia Yesu ameitwa Mesaya?
Hapa nimewaambia.
Sio kutuambia, nauliza tu. Unaelewa swali?
Naelewa.
Unayo aya inayosema Yesu ni Masihi?
Masihi Ina tafsiri yake.
Mimi sitaki tafsiri.
Unajua Masihi ni lugha gani?
Masihi
Ni lugha gani Masihi?
Sijui, nafikiri ni lugha ya mbinguni.
Sawa sawa.
Unayo aya?
Lakini ikiwa ni lugha ya Kiburundi,
Unayo aya?
hapa nimeshawasomea, nimeshawaambia.
Sisi hatutaki kuambiwa. Qur'ani inasema Mariamu kizaa mtoto ataitwa nani?
Ataitwa Yesu
Rudia tena.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Mpe. Jina lake ni nani?
Masihi mwana wa Mariam.
Very good. Kwa hivyo Yesu jina lake la ukweli la kwanza anaitwa nani?
Lakini hapo ni kwa Qur'ani.
Ndio hivyo.
Sisi wakati malaika alikuja, malaika Gabrieli wakati alikuja,
Sikiza. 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 Sisi hatujasema hiyo ni Biblia. Ndio maana nikasema lau Mtume Muhammad asingekuwa nabii wa kweli tusingepata maneno haya kudhibitisha Mtume Muhammad ndio mtume wa kweli aliyetoka kwa Mungu. Anasema Yesu anaitwa nani?
Ukweli wa Muhammad uko wapi?
Subiri, anasema Yesu anaitwa nani?
Masihi.
Very good.
Hiyo ni Qur'ani.
Unayo, ngoja kidogo. Ili aonekane Muhammad sio mtume wa kweli, unayo andiko katika kitabu kingine kinasema Yesu ni Masihi.
Hata hapa iko. Kwa Jibril, wakati malaika alikuja kwa Jibril alimwambia utazaa mtoto na utamuita nani?
Mpe haya, mpe haya.
Utamuita Yesu.
Sisi hatuna shida na hilo. Ndio tunasema hivi, ili ujue Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kunayo andiko katika kitabu kingine kinasema Yesu ni Masihi.
Hapa Musa ameshuhudiwaje?
Mimi sio kushuhudia, sitaki kushuhudia.
Mungu ni yeye mwenyewe.
Hiyo unayo aya ama huna?
Si niliwaambia?
Hatutaki kuambiwa.
Kumbukumbu la Taurati 18:15.
Hiyo haijasema, haina kitu inasema. Unayo andiko kwenye kitabu chochote kinachosema Masihi ndio Yesu?
Hapo kuelewa kwenu ndio shida.
Sawa, lete swali yako. Usijeze. Ndio tunawaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingekuwa mtume wa kweli, angekuja kuzungumza mapumbu aliyozungumza watu katika vitabu vingine. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, hakuzungumza kwa utashi wa nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, asipokuwa anateremshiwa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allama shadidul quwa, amemfundisha Mola wake, amemfundisha Jibril mwenye nguvu, mwenye uwezo, jeshi, yani amir mkuu wa malaika wote mbinguni, Jibril alayhi salatu wasalam.
Sawa.
Ndio maana Nabii Muhammad anasadikika na mpaka kiyama kinasimama, hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Swali yangu ni moja.
Lete, huwezi